Want to tell Simba Arati head on, eyeball to eyeball. Omogusii will come for you. Omogusii nkogocherare. Tiga goita abana ba abanto. Stop killing ourselves. We are young people. Ogoita siocho omonto ochorirwe na abanto korwa ase ward yaye. Is very unfortunate. Ntete gokwana gakwania pa y'abasae bonsi ba Kisii County. Gochaka tore maandamano. Ng'onye socha takonyora haki yaye. Gochaka tore maandamano kurubono. And we want to tell our county commissioner, Kisii County, our county commander, Kisii County, ese sababu eyo, if they cannot do investigation, babwate abantu bari bonsi baito mu MCA. Gochaka tore kobarigi one by one. Gochaka tore kobarigi one by one. Mpaka ase bamenyete. And we will make sure twaba exmuri. Nyasaye abaseseni abantu baito ba Gusii tobwaterane Simba oretire obochafu Kisii County. Omonto okorokwa Ongwae iga atukaneti ng'a obochafu na obonyira ngocha bore bosongo togakobwana echeche. We are not cowards. Etwaibore turi rituko erimo na tutaku.
Arati in problem. Simba Arati in problem, whereby to produce goons to attack Edwin Sifuna on Friday in Kisii. Na watu wanasema ya kwamba atakuwa arrested ama sheria ichukue mkondo wake. Then wamesema ya kwamba licha ya yote ambao wanafanyia Edwin Sifuna, nao hawatachoka kumsupport, hawatachoka kusema Edwin Sifuna is the sixth president of Kenya. So guys, watch the video, then I will come for more reaction.
Tumekubaliana kwamba wakati tunaanza safari lazima tuanze na watu wetu. Tuko pamoja hapo? Tumepanga kwamba tarehe 25 Jumamosi tutakuwa na mikutano hapa Trans Nzoia. Tutatembea alafu tufanye mkutano mmoja walikuko na mezo zita mkutano kubwa hapa Kitale. Na mimi nataka watu wetu tukuje kwa wingi kabisa. Alafu tarehe 26 tutaenda Bungoma, kitu kama homecoming, si ndio? Tutakuwa na jamii yote, viongozi wetu wote wa jamii ya Waluhya, councils of elders zote, vijana wetu, viongozi wa different organizations wote tutafika kule Bungoma. Maana hii team imetembea katika kaunti zote za Western, walikuwa Kakamega, walikuwa Vihiga, walikuwa Busia, ilikuwa imebaki Trans Nzoia na Bungoma. Sasa Bungoma ndiyo itakuwa mahali pa mwisho, na hapo ndio sasa wazee wetu pia watatoa baraka zao wakati safari inaanza. Si hapo ni sawa sawa? Watembea hawa ndugu zetu mate tukianza safari. Tukishamaliza hiyo sasa tutaenda kufanya mikutano kwa kila constituency huku Western. Tutakuwa tumewachia Sifuna ameenda hapa kajila kuwaya ta. Nefe kura mengo kungona kulinda Lukova. Sasa yeye akienda kule Nairobi, akienda wapi kule kwenda kuwaya huko kwenda kule Taita wapi, sisi tutatembea katika constituency zote 38 za Western, zote 38. Maana sisi kama jamii tuko na aibu moja, ambapo wakati tunasema tunataka mabadiliko, viongozi wetu wote wale wamechaguliwa, constituency wale ma MP wote wako kwa Kasongo huko. Tunataka kwenda kule kuonyesha kwamba wananchi wako pande hii na wako pande hii. Wala ambao wako tayari kuumia na mwananchi na kutembea na mwananchi wa join sisi. Na yule ambaye hatakuja abaki kule kwa Kasongo, tukutane kwa debe. Ama namna gani? Maana sasa siasa ya ukora na ujanja ujanja hatuna kulia kulia mpaka dakika ya mwisho ndio kuje akame na kefe kwa vile. Namba zinano. Kakhorima lirome bosi balime lirome. Hawezi ngoja sisi kulima lirome beja kupale kubusia kwangene tawe tawe. Tunalima lirome na wao, si ndio? Sasa hayo ndio tumeongea. Kuna mengine mengi ambayo tumeongea, ile mambo ya nyumba yetu vile tunapanga tutakuja kuwatangazia. Maana tumesema 2027 tunaenda kupiga kura kwa nyumba moja, kwa chama moja. Tumeelewana? Tutakuwa na chama chetu pande hii ya magharibi, tutakuwa kwa chama moja. Hatutaki watu walete vitina. Maana hii Western kumekuwa na viongozi ambao hawataki mwananchi wa kawaida ainuke. Hiyo siasa ya kitambo ya kuangalia kiongozi na mwananchi anaumia, hiyo siasa inakwisha 2027. Kuna watu wanaamini lazima wao wakuwe viongozi, ati wasipokuwa viongozi ati mtu mwingine hawezi kuwa kiongozi. Hiyo siasa hiyo ya uchapulizi hiyo Tunafanya nini? Tunaikataa. Tunasema nini? Tunasema nini? Na nyinyi mshike kura. Kuanzia kesho tunafanya mobile registration. Tumeelewana? Mwenye hana kitambulisho utauliza, tunaleta watu kutoa vitambulisho mahali unaishi hapo. Na kama kutakuwa na challenge, una document fulani, sema mara moja, "Gavana, sina birth certificate, sina hii," tukupatia hata kama ni affidavit ya lawyer uende nayo. Kila mtu apate kitambulisho, kila mtu achukue kura. Ama namna gani? Museme tu sisi ni Sifuna na una kura, atapita namna gani? Lazima ukuwe na kura kwanza, ama namna gani? Sasa mwaka wa 27 hatupigi kura ya makelele, itakuwa tu quiet, lakini wataona bomu wakati matokeo yatatangazwa. Kenya itakuwa imebadilika na imebadilika, maana hatuwezi kuendelea kuishi.
When listening to Kenya Kwanza leaders, I mean, these are people who are totally out of touch with reality. I don't know whether they live in Kenya. I've listened to people there cheering, you know, the normal choir of Kenya Kwanza, cheering William Samoei Ruto, but for some reason they seem not to realize that this is the most unpopular president we've had since independence. And obviously because of his own doing, because, I mean, when he came up with his, you know, very, very severe and punitive tax measures, this culture of, you know, of goonism, the culture of intolerance, the political insults, the political lies, all these things really have a role to play with how Kenyans are feeling. And it's not us, we are not the problem.
How do you determine that he's the most unpopular?
Oh my goodness, I mean, there is no president who's been talked about negatively more than William Samoei Ruto in the history of this country. You go to any place, you find 10 people and ask them how many will vote for Ruto, you'll be lucky to see two hands up out of 10. I mean, that's a reality on the ground wherever you go, including his own region. I mean, these are the facts that...
Never mind that repeated opinion polls show that he is still higher.
Is at 20%, yes. So, at 20%.
No, no, no. At 23. He may not be the threshold, but he's better than everyone else.
At 23.
He's at 20%, so I'm right when I said 2 out of 10. And remember, he is the president with the power. But I wanted to just say that, you know, two wrongs don't make a right. And I'm saying this because my colleague here has really defended this regime to the point of even accusing boda boda operators. I want to say these are hardworking young Kenyans that are just earning a living. A few may be involved in criminal activities, and there's also very many criminals who don't operate with boda bodas, even some with huge fuel guzzlers. So you cannot condemn one region of the country and say, or rather one sector and say that if you're operating boda boda, then you're a criminal. That isn't fair. But I want to also say that when I talked about the regime being the ones that are involved in this goonism, it's because they are in power. And some remember, the buck stops with the current regime. Any criminal activity taking place today, any goonism that is happening today, goons escorted by police, we cannot blame Uhuru Kenyatta because his regime is over. We cannot go back to Kibaki. We cannot go back to Moi. We can only talk about the current regime because this is current affairs. So I am saying the buck stops with this current regime, and they have failed to provide security, which is one of the roles of any regime in power. So if they are unable to secure leaders to be able to address peacefully in Keumbu, then who is to blame? Isn't it the regime? So I'm saying they are the ones that are taking us out of you know, the system of law and order, and probably taking us the Haiti way because of this political intolerance.
How do we deal with this?
Thank you, Sam. Sam, first let me pass my condolence message to the family of Mapinduzi, the late Osiemo, who died in a very unfortunate kind of situation. And I'm saying that, Sam, because I'm also, as you know, a victim of political violence. Because years ago I was injured, and I live with that pain up to now. In a political situation where we were just demonstrating, escorting the late Raila Amolo Odinga from the airport to Uhuru Park. And of course, then the regime felt that it wasn't right, we shouldn't have done that, and I got injured in the process. I am seeing that the violence is becoming even more now. Because, and I don't know whether this regime is running scared, because, I mean, when you look at where the violence is being observed, it is in places where those of us who believe in the fact that William Ruto should serve one term and leave office, We always get attacked by those that think that he should continue in office. And there's a lot of violence that we have seen over the period. I think when you look at that team that was out there attacking their convoy, really these are armed militia, because so bows and arrows, rungus, machetes. How in today's day and age do you have a militia group of hundreds of youth? I mean, the photos speak volumes. And in a country which is governed by the rule of law, and they go to a market and they say that you cannot stop here and speak because you will speak against our member of parliament. Words of the leaders cannot be as dangerous as the kind of weaponry and violence that these people have meted out. In the process, they've killed an innocent person, a sound man, a person who was just trying to earn a living. I don't know what to do, but I condemn in the strongest possible terms this kind of misbehavior by this regime. And I think you know that we have in this country, we have institutions, some. It is so unfortunate that so many years down the road, we keep having incidents like this, and a few people will be arraigned in court, and after a week or two, that story dies. I don't know what needs to happen. I think we need to also stop dealing with these young men that are being hired. These are unemployed young people. They have, you know, these are people who probably the fate has dealt them a very negative blow. They have no employment. The education in this country is too expensive for them. Healthcare is unaffordable. So what happens is that because of this desperation, they can be used by political leaders so that they can go and do these kind of things. My proposal would be, from now, let us see those that were involved, because I can tell you, it is possible for our security agencies to find out who is it who paid these people. These people, even these rungus you can see, they look the same. They came from one shop. Somebody paid for them. Those bows and arrows, somebody paid for them. Let them just catch that culprit and send one person to jail, so it becomes a message to all those political leaders. I believe that the only way to remain in office is to use violence. Otherwise, Sam, it is unfortunate that instead of going forward as a country, we are going backwards. And I think this regime, honestly, they need to start packing up. By August 2027, this regime has to leave. Otherwise, if we continue in this trajectory, another 5 years, there will be no country left in 2032. William Ruto must leave office.
You actually think it is the government that is sponsoring the such like events in Keumbu?
Sam, let me tell you, when people come out to the streets and they're armed and they're shouting two-term, who are they supporting?
That's what I'm asking. You think they've been deployed by the government?
I totally believe that these people are sponsored goons of the regime. These are the same sponsored goons that went and attacked different goons, but under the same script, went and attacked people in All Saints Cathedral in Nairobi when they were discussing the budget. These are the same goons that were hired at one time when we were in Tharaka Nithi with my party leader to go and stop us from addressing people. This is a regime plan. This regime is running scared, Sam, and they do not want our alternative voices to be heard. Outside in the streets, even in parliament, they do anything possible to make sure that we are not heard. And the ultimate way of silencing us is to destroy us and finish us and kill some of us like Osiemo. Osiemo can no longer talk. So Sam, I think this is a regime script. It is making Kenyans scared. They're preparing for us to be unable to get out of our houses by 2027 when the elections come. But we are telling them, we are not scared. We will be out there, we will campaign, and our people will come out and vote them out of office.
Okay, welcome and welcome again to my YouTube channel. Here we go with our good reaction and we talk fact in this channel. So guys, the today's reaction, I want to tell you that Edwin Sifuna apata nguvu mpya ya watu wapya takriban watu 36 kutoka kwenye chama cha ODM na kujiunga naye. Na jambo lingine ni kwamba George Natembeya asema hivi ya kwamba is a high time now wajue ya kwamba wapo tayari kusimamisha mtu ambaye wataweza kumsupport na wataweza kumpigia kura itakapofika mwaka 2027, na huyo mtu sio mwingine bali ni Edwin Watenya Sifuna.
Na watu kulingana na venye ground pia inasema ni kama ground pia imemkubali Edwin Sifuna, kwa sababu kuna jamaa umemwona kwenye video anasema ya kwamba kile ambacho kilifanyika Friday Kisii kilikuwa kinyume na sheria na ni kitu ambacho kiliweza kukataliwa na kinarudisha taifa letu nyuma. Na mi naweza sema tu ya kwamba William Ruto alisema ya kwamba hakuna mtu ambaye anaweza mtisha, hakuna mtu ambaye anaweza shindana naye itakapofika mwaka 2027. But I want to tell you this for free that William Samoei Ruto mahali alipo pia naye ameshtuka the way move ipo na the way watu wana support Edwin Sifuna each and every time, na wimbo ambao unaimbwa each and every time, kwa sababu hata George Natembeya anasema kwamba Waluhya wote na viongozi wote kutoka Western wapo tayari kujoin kwenye chama moja na kuwa kusupport Edwin Sifuna kama presidential candidate itakapofika mwaka 2027. Kwa hakika naweza sema kwamba mdomo una nguvu, kwa sababu kuna wakati Edwin Sifuna alisimama na akasema kama iwapo tu mwaweza nipa mimi nimenyane na William Ruto itakapofika mwaka 2027, basi nataka niwahakikishie kwamba mimi nitapita. So aliongea tu for the sake of, ama kuongea tu kwa hakujua umuhimu ama hilo jambo linaweza timia, lakini kwa sasa analiona na anaona ya kwamba ground imemkubali. Na jana alisema ya kwamba mimi sina pesa ya kulipa hawa watu wote kwenye rally zangu, na hata iwapo nina pesa, kofia moja wanatengeneza shilingi 250, t-shirt wanatengenezea shilingi 400, na kwenye rally zangu unapoangalia crowd of people, watu ni wengi, so nitatumia kiwango gani cha pesa kuweza kugawia watu wote? Na ndiposa unaona kwamba yeye hana t-shirts, hana kofia, na amekataa ile vuguvugu ambalo linaenea kwamba yeye ni project ya Uhuru Muigai Kenyatta. Amelikataa hilo swala na amesema ya kwamba yeye si project ya mtu yoyote, na amesema ya kwamba yeye hasupport mtu yoyote ama hapigwi jek ama hasapotiwi na mtu yoyote. But ukiangalia the way anaenda na the way anafanya, ni kama anaweza sema ya kwamba kwa hakika ground imemkubali, watu wamemkubali. George Natembeya pia yupo nyuma yake. Ukiangalia mtu kama Cleophas Malala yuko nyuma yake. Ukiangalia hata huyu Wycliffe Ambetsa Oparanya, by the way, yupo nyuma ya Edwin Sifuna. So wamengoja tu kwamba bunge iweze kuvunjwa kisha watu ndiposa waweze kutangaza msimamo wao rasmi. But kulingana na venye mambo na hali ilipo, utaamini ya kwamba Edwin Sifuna azidi kupata nguvu each and every time, na hiyo nguvu ambayo anaipata ndiyo pressure kuu sana kwa William Samoei Ruto, kwa sababu anashindwa ni nani hasa ataweza kumsaidia ili aweze kuvishinda hivi vita. So ikiwa tunanitazama kwa mara yako ya kwanza, samahani kwa hilo tatizo. Ikiwa tunanitazama kwa mara yako ya kwanza, tafadhali naomba tuweza kusubscribe, kulike na pia kucomment kwenye video ili video iende viral. Thank you for watching. Asante kwa kunitazama hadi wakati mwingine tutakapokutana kwenye video nyingine. Lakini be my guest each and every time. Please, ninapopost kama umesubscribe unapata notification, njoo utazame video zangu. Shukran, God bless you so much.